Ndani ya ukumbi huu. Wakisha kuingia hao, kwa heshima na taadhima, nitawaleta matroni pamoja na patroni waliofanya kazi nzito ya kusindikiza maharusi wetu katika siku ya leo. Mwisho kabisa nitawaleta maharusi, niwaambie cha kufanya wakati wazazi wa bwana harusi wanaingia ukumbini. Tutakuwa na kazi moja tu, tunafurahi, tunatabasamu, tunapunga mikono, tunapunga mikono. Kawaida yangu nina tabia kutoa rushwa, maana bila rushwa mambo hayaendi. Kamati ya vinywaji tafadhali, wapendi vinywaji, wageni wangu waalikwa waliofika waanze kutabasamu, tuingize maharusi ukumbini. Studio 1 2 3, nachukua koti narudi kuwachukua maharusi. Waheshimiwa sana wazazi wa bwana harusi, ni wajuze tu ya kwamba familia ya bibi harusi nao pia wamekwisha kuwasili, wako mlangoni, lakini kwa kuwa Wachaga si ni watu wenye nidhamu na adabu, wametulia nje, wanasubiri tuwafungulie mlango. Studio 1 2 3, nipelekee wazazi wa bwana harusi kwa kuwakaribisha wageni. Twende. Asante. Karibuni tena kwa wageni. Twende. Wazee wangu mmetisha, mmefanya kitu kizuri sana. Hii noma. Mimi nawapa big up sana. Kama mwanadamu mwenye dhambi kama mimi naona umefanya vizuri. Je, malaika wa mbinguni wasio na dhambi watasemaje? Wageni waalikwa, pigeni makofi na vigelegele wazazi hawa. Hey, namna hiyo. Nimeona wazee wakiruka ndani ya utamu wa Yesu, nikajua kabisa kwamba kumbe ukiwa na Yesu hauzeeki haraka. Na hata kama ukizeeka unazeeka ndani, sura inakuwa bado mpya. Jamani studio, tafadhali niombe wazazi wa bwana harusi, nipelekeeni wageni wetu hawa viti vya mkono wangu wa kushoto hapa, waweze kuketi wachukue nafasi zao, kisha na nyie rudini mkachukue nafasi zenu mkono wangu wa kulia hapa. Studio tafadhali, 1 2 3, tushirikiane tupeleke wazee wetu wakaketi. Kama hiyo. Zoezi kidogo niwaambie wageni waliko waliotokea tupagee wageni. Tafadhali wakati maharusi wangu anaingia, nitaomba wageni waliko wote, achia kiti ya kina miba hicho. Simama namna hii, piga makofi, piga vigelegele wakati wa maharusi wangu anaingia. Ukiwa umekaa hapo, tafadhali kuna ulinzi mkubwa sana humu ndani. Nitaomba kamati ya maandalizi wa kutoa nje, wa kutoa getini, madereva na makonda hawajagoma, watakurudisha kwenu. Piga makofi na vigelegele kama umenielewa. Yaani hao hapa mbele tu wamenielewa. Hawa tu mbele tu hapa. Narudia tena, wakati wageni wangu wakubwa, waheshimiwa, maharusi, mfalme na malkia wa usiku wa leo kwenye bustani hii inayofanana na bustani ya Adam na Hawa kule Edeni, nitaomba msimame wote, msimame wote, achia kiti, cheza, jimwae mwae. Sasa kama umekaa na mke wa mtu, tabasamu tu haraka ukapigwa ngumi. Studio, twende, niletee maharusi wangu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa kuwa hii ni sherehe na wale wenzetu wanawezekana wakawepo, tuwasalimie nao. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Okay, niwaalike kwenye tafrija ya jioni ya leo. Mbele yetu wapo Mohamed pamoja na maharusi wetu wakiwa sambamba na wapambe wao. Lakini niweze kumwalika mwenyekiti wa kamati ya maandalizi studio 1 2 3, niletee mwenyekiti wa kamati ya maandalizi na kamati zima akimsindikiza atufungulie tafrija rasmi. Studio 1 2 3. Hey, kamati leteni mwenyekiti hapa.